Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiitia jina lako takatifu. Ee Mungu, tunakuomba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi. Fungua njia Bwana, ili tuweze kufanya kazi yako. Gusa mioyo ya watu ili wakaweze kupokea ujumbe huu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la leo ni somo la 419 linalosema maana ya Ellen G. White anaporejelea waheshimiwa watatu wa milele dhidi ya nafsi tatu za milele. Yaani anaposema waheshimiwa watatu wa milele, hiyo ni tofauti na ile wa Sabato na kitu kinaitwa Heavenly Trio, watatu wa mbinguni au watatu wa milele. Maana yake hata ubinadamu umeasilishwa. Ni tofauti na nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ambazo zote ni za milele, na hivyo wanakanusha kafara ya Kristo. Nadhani hili itakuwa ndiyo somo langu la mwisho, na kuanzia kesho na kuendelea masomo yangu mengi yatakuwa ni kwenye Agano la Milele. Fungu la maandiko ni kutoka katika Yohana 17 mstari wa 3, anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tuingie moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Katika somo hili tutaangalia zaidi kile ambacho Ellen White alimaanisha kwa maneno waheshimiwa. Yaani mnaposema Heavenly Trio au waheshimiwa watatu wa mbinguni, au tungesema wakuu watatu wa milele. Katika kauli yake kwenye kitabu cha Evangelism ukurasa 616, maneno haya yakirejelea ubinadamu wa mwana wa Mungu yanamrejelea yeye kuwa wa milele tangu kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Lakini maana muhimu hapa ni namba 1, Ellen White hakuwahi hata mara moja kutumia neno zilizo zote za milele, yani ile kusema three co-eternal co-equal coexistent, kwamba zote ni za milele zenye enzi sawa na zinajua yote. Hakuwahi kutumia msamiati kama huu aliporejelea nafsi tatu za uungu. Namba 2, Ellen White hakuwahi hata mara moja kutumia neno Utatu Mtakatifu aliporejelea nafsi tatu za uungu. Maofisa wa milele wa Utatu Mtakatifu. Hiyo iko katika Evangelism ukurasa 616 aya ya 4. Lakini original ilikuwa ni manuscript ya 130 ya mwaka 1901. Anasema maofisa au waheshimiwa wa milele wa Utatu Mtakatifu. Huyo ni Leroy Froom. Yaani anatuchanganya ambao hatujaenda shule tudhani kwamba uungu na Utatu Mtakatifu ni sawa. Sio kabisa. Anasema maofisa wa milele mbinguni, yaani Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu, wakiwapa mitume silaha za kivita zaidi ya zile za kibinadamu, wangesonga mbele pamoja nao katika kazi na kuthibitishia ulimwengu juu ya dhambi. Maofisa wa mbinguni wa milele sio wa milele wa mbinguni, kwa sababu ubinadamu wa Kristo haukuwa sehemu ya uungu hadi kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hata wewe unapozaliwa mara ya pili ndio mwanzo wa uzima wa milele. Hata Kristo atakapokuja utafufuliwa au utabadilishwa, utaendelea kuwepo milele yote. Sasa anaposema wa milele, ubinadamu wa Kristo sio wa milele, isipokuwa nafsi hizi mbili, nafsi ya Baba na nafsi ya Mwana au Kristo, hizo ni za milele. Hivyo ubinadamu wake haungeweza kuwa wa milele kwa uungu. Tunashauriwa kusemezana pamoja na kuchukua kila neno na kuliacha liwe na maana yake ifaayo kwa kila somo, na kisha kutafsiri ili kwamba kisiwepo cha kukanganya. Na ndiyo maana mimi nakazana kusema kwamba let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya, na kwamba ni kwa kufuata tu utaratibu huu kwa umakini tunaweza kujua kwamba hatuko kwenye makosa. Yaani kama unaona kitu chochote kinaleta mkanganyo, stop, funga, omba ili Mungu azidi kujifunua kwako na kuonyesha ukweli. Ni zaidi ya kuvutia au kubahatisha tu kwamba Ellen White hajawahi kutumia neno walio wote wa milele, yani three co-eternal, akirejelea uungu. Angalia hii katika maandishi yake kamili katika White Estate https mikwaju miwili LNG White L E G E G W writings.org mkato. Asema ni zaidi ya jambo la kufurahisha au la kubahatisha kwamba hajawahi kutumia neno Utatu Mtakatifu alipokuwa akirejelea nafsi tatu za uungu. Mara nyingi amesema heavenly trio, lakini hajasema kwamba Trinity. Hii haikuwa bahati mbaya tu. Kulikuwa na sababu muhimu zinazohusiana na matumizi haya ya maneno maalum wakati wa kurejelea uungu. Iko wazi sababu zifuatazo kwa nini maneno haya yalielezwa kama yalivyokuwa. Namba 1, dhana ya fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linafundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kwa uungu lilikataliwa kabisa na waasisi wa SDA, na hii ndiyo sababu mwanahistoria wa kanisa George R. Knight angeweza kutoa kauli sahihi ifuatayo, na hapa namnukuu. Dr. George Knight, profesa wa chuo kikuu cha Andrea au Andrews University, alitoa kauli ifuatayo katika Ministry, jarida rasmi kwa ajili ya wachungaji wa Adventista wa Sabato. Anasema wengi wa waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato wasingeweza kujiunga na kanisa leo kama wangeonyeshwa misingi ya imani ya dhehebu hili la SDA. Hasa hasa wengi wasingekubaliana msingi namba 2 unaohusika na fundisho la Utatu Mtakatifu. Ministry, Oktoba 1993, Oktoba ukurasa wa 10. Ellen White na waasisi hawakutaka ushirika wowote na fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu maelezo ya fundisho la Utatu Mtakatifu au ufafanuzi wake kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kwa Uungu yanakanusha kabisa tendo la patakatifu au upatanisho la kuzaliwa katika sura nyingine mbinguni ambalo lilizaa nafsi nyingine kwa uungu. Kufundisha kwamba tayari kulikuwa na nafsi tatu zilizo zote za milele kwa uungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kunabatilisha kabisa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambayo kwayo nafsi ya tatu iliongezeka kwa uungu. Hivyo kwa kweli kufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Patakatifu panahesabika kuwa pametoweka. Upatanisho umetoweka pia. Hiyo anasema sanctuary gone, atonement gone. Haya ni matokeo yale yale ya uzushi wa Alfa, yaani patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka pia. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa misionari wa tiba, yani medical missionary workers. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa. Wanakaza macho hawaoni nini maana yake, kwa sababu utambuzi wa kiroho haupo. Lakini walionekana kutofahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi. Kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. The Upward Look, ukurasa wa 152. Je, ni kwa namna gani nadharia ya Kellogg ilifanya patakatifu na upatanisho kuwa vimetoweka? Kitabu cha Kellogg, The Living Temple, kilifundisha kwamba Roho wa Mungu yuko katika vitu vyote vilivyoumbwa. Kwenye miti yumo, kwenye majani yumo, mijusi yumo, kenge yumo, nyoka yumo, wanadamu wote wawe waovu au watakatifu yumo. Maana yake hapo ilikuwa ni mchafukoge. Ellen White alimkemea kwa mafundisho hayo, kisha akabadilisha maneno yake na kusema kwamba Roho Mtakatifu yuko katika vitu vyote. Hii pia ilikuwa na makosa na ilihesabu patakatifu au patanisho kuwa vimetoweka, kwa sababu ilikuwa kupitia kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ambapo Roho Mtakatifu alipatikana kwa mwanadamu kama zawadi ya juu zaidi ya mbingu njema kwa kusudi la kushinda dhambi zote za kukusudia. Ikiwa tayari tulikuwa na Roho Mtakatifu, hatungehitaji tendo la kuokoa la Kristo kupitia kafara yake ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu au upatanisho. Yaani unaposikia kwamba Musa, Eliya, Henoki walienda mbinguni, walienda kufanya nini? Aliwapeleka huko ili wakashuhudia hii kafara ambayo Kristo alitenganisha ubinadamu wake na uungu. Ile writing inasema aliingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akatoka amekuwa mwanadamu. Tukifika mbinguni tutawauliza hao waliotangulia, waliokuwepo, maana ni mashahidi waliotolewa duniani kwenda kushuhudia hilo. Watatuambia kwa nini hali hiyo ilikuwa hivi, hali ilikuwaje. Uzushi huo wa Alfa uliwekwa tu kwa Kellogg na baadhi ya wasaidizi wenzake madaktari, lakini pia baadhi ya wanathiolojia, hata Jones na Waggoner ambao walikuwa wamechangia ujumbe wa mwaka 1888 wa haki kwa imani, waliishia kuungana na Kellogg katika uzushi wa Alfa. Hiyo inaonekana kuwa ya kushangaza, lakini ilitokea. Yaani huyu Harvey Kellogg alikuwa one of the big heads, vichwa vikubwa, yani thinker, kiasi kwamba ulimi wake na uelewa wake wa mambo alikuwa anaweza kuwaseduce, kuwahadaa watu kama Alonzo T. Jones na Elliot Waggoner. Ellen White alisema kwamba uzushi wa Omega ungekuwa mbaya zaidi katika upeo, worse in scope, na alilia kwa ajili ya watu wetu. Uzushi wa Omega hakika ni mbaya zaidi kwa kuwa unahusisha kanisa zima la ulimwengu la SDA. Lote limekumbatia Utatu Mtakatifu.
ambalo lilipiga kura kukubali fundisho la Utatu Mtakatifu la uzushi la Omega katika kikao chake cha Baraza Kuu Ulimwenguni mwaka 1980. Shetani aliandaa njia ya uzushi huu katikati ya miaka ya 1950 kwa kuwafanya viongozi wa SDA wabadili dhana yao ya asili ya ubinadamu wa Kristo, yani the nature of Christ, wakaibadilisha, wakaleta asili ya Kristo wa Roma. Eti alishatushindia kila kitu, wewe ukishaingia katika kanisa ni kulala tu na kutenda dhambi na kukumbuka kwenda kutubu. Dr. Walter Martin alikuja kuzungumza na Leroy Froom na Roy Allen Anderson katika Baraza Kuu au GC. Alikuwa akipitia vitabu katika ABC ng'ambo ya barabara kutoka kwenye ofisi za Baraza Kuu General Conference, na aliona kitabu The Bible Readings for the Home Circle. Alisoma katika kitabu hicho kwamba Kristo alichukua asili yetu ya dhambi, alibugudhiwa, na alionyesha hilo kwa Froom na Anderson, ambalo waliendelea kueleza hisia kama zile zile. Walimhakikishia Martin kwamba katika matoleo yajayo kauli hiyo ingebadilishwa, na ilibadilishwa. Hivyo shetani alifanikiwa kuwafanya Wasabato wakubali maoni ya mpinga Kristo kuhusu asili ya mwanadamu ya Kristo. Nasikia kwa jamani, dini ya njia pana ndiyo walioichagua, na ndiyo sasa hivi kanisa la SDA bora hata Katoliki. Ufahamu sahihi wa asili ya ubinadamu wa Kristo unahitajika kwa ufahamu sahihi wa uungu. Kwani kama Kristo hakuja katika asili yetu ya dhambi, kusingekuwa na kuzaliwa katika sura nyingine katika asili yetu, na hivyo hakuna nafsi ya tatu ambayo ingeongezeka kwenye uungu. Kanisa linapofundisha dhana yake potofu ya asili ya ubinadamu wa Kristo kwamba hakuwa kama Adamu kabla au baada ya anguko, kwa njia hiyo hufundisha msimamo wa mpinga Kristo, kwa maana Kristo alichukua asili yetu ya kibinadamu iliyoanguka. Na Biblia inasema kwamba wote ambao hawaamini kwamba Kristo alikuja katika mwili wenye dhambi ni mpinga Kristo. Kwa hiyo mchakato wa sasa wa SDA ni mchakato wa mpinga Kristo. Hapa Yohana anasema hivi, Paulo anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Warumi 8:3. Naona? Yaani hata Biblia wanaipinga. Yohana anatuambia hivi, na kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili haitokani na Mungu, na hata sasa tayari iko duniani. Yohana wa kwanza 4:3. Yohana wa pili 1:7 anasema hivi, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili. Huyu ni mdanganyifu na mpinga Kristo. Viongozi wa SDA wanafundisha kwamba Kristo hakuja katika mwili wenye dhambi wakati walipokutana na Dr. Walter Martin kwamba Kristo hakuja katika mwili wetu wenye dhambi, na kubadilisha matoleo yaliyofuata ya Bible Readings for the Home Circle ili kuakisi mafundisho yao ya mpinga Kristo. Hicho kilikuwa kitabu cha kwanza cha mpango mpya, yani Books of the New Order, kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Hiyo ilikuwa kuondoa kwa mara ya kwanza kwa fundisho lililo nguzo juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo na mchakato mpya, shirika jipya la Waadventista ambalo hivi lilijumuishwa na Mungu akiwa ameondolewa.
Ibid, kitabu kile kile. Na anasema hivi, utaratibu mpya wa mambo umekuja katika utumishi. Kuna tamaa ya kufanana na makanisa mengine, hususan hata Katoliki, na uchaji na unyenyekevu karibu havijulikani kabisa. Wengine wanaendesha mikutano ya uamsho na kwa njia hii huwaleta watu wengi kanisani. Yaani kwamba tuweke mahali, tuliweke kanisa mahali ambapo linaweza likafikiwa na wote. Unaleta watu wengi lakini ni unconverted. God is interested in quality, not quantity. Hawa watu wengi watakusaidia kulipa zaka na sadaka na uendeshe tu gari gari, lakini hawaendi mbinguni. Asema lakini wakati misisimuko inapokuwa imekwisha, wako wapi walioongoka? Toba na kukiri dhambi havionekani. Mdhambi anashauriwa kumwamini tu Kristo na kumkubali bila kuangalia maisha yake yaliyopita ya dhambi na uasi. Moyo haujavunjika, hakuna kusononeka au kupondeka kwa nafsi. Wale wanaodhaniwa kuwa wameongoka bado hawajaamka juu ya mwamba. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 18 na wa 19. Ikiwa Kristo hakuchukua asili yetu ya dhambi, hakuwa mfano kwetu, na pia hakuja kama nafsi nyingine au nafsi ya tatu. Angekuwa amekuja tu katika hali ya nafsi yake ya kimungu. Si ndio tunasema hakuna kafara? Sasa hebu niambie, kama angekuja katika Mungu, nani hata angeweza kumtazama? Kwa hiyo fundisho potofu juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo huleta matokeo sawa na mafundisho yenye makosa juu ya uungu. Yaani hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, hakuna upatanisho wa patakatifu, na hivyo uchumi mzima wa Kikristo unafagiliwa mbali. Lakini walinzi mbwa bubu, kulingana na Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, wote ni vipofu sana na hawana utambuzi wa kiroho ili kuona matokeo ya uasi wao wa uzushi. Baadhi wanaweza kubishana kwamba Kristo alikuwa tofauti na sisi kwa kuwa alizaliwa ndani ya tumbo la Mariamu na pepo mtakatifu au Holy Ghost. Si hivyo, kwa sababu alitoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ili tuweze kushiriki zawadi ya juu zaidi njema ambayo mbingu zingepata kutoa. Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu, nafsi ya uzima wake. Huyo ndiye anayesawazisha kati ya asili yake ya ubinadamu na yetu ikiwa tutapokea zawadi. Vinginevyo sisi si wake, na hivyo tunakuwa viumbe vidogo vilivyoanguka bila ya kukaa kwake ndani yetu na sisi ndani yake, kwa kutoa uwezo kwa asili yetu ya wanyama. Kiumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, ikiwa kuna taasisi yoyote juu ya uso wa dunia ambayo kanuni za matengenezo ya afya zinapaswa kutekelezwa, ni katika nyumba ya bweni ya chuo au sanitarium. Ikiwa lishe ya wanafunzi na walimu inaundwa kwa kiasi kikubwa na nyama, afya yao itadhoofika kwa njia mbaya. Mlo wa jumla utapunguza ufahamu na kuweka tamaa ya wanyama katika shughuli. Asili ya mnyama itapambana kwa ajili ya ushindi wa kiroho dhidi ya asili ya uadilifu na kiroho. Manuscript Releases Volume 16, kurasa wa 65 aya ya 2. Hapa anaelezea kwamba kwa nini watu walifikia hatua hata wakapokea mafundisho ya kishetani, walianza kwanza kupuuzia kwenye lishe diet, kaanza kula hovyo hovyo kama mataifa, akili ikapumba. Na ndio anasema careful, tuwe na tahadhari. Anaenda kusema hivi, Sodoma ilikuwa katika uwanda mzuri na wenye rutuba, na ilishangilia kwa wingi wa kila kitu ambacho asili na sanaa ingeweza kutoa. Wakazi wa Sodoma walionekana kuwa wageni wa kutaka na kufanya kazi. Nasikia, wakazi wa Sodoma walionekana kuwa wageni wa kutaka na kufanya kazi. Mtu maskini hakuruhusiwa kuwa mwenyeji wa mji huo. Alifukuzwa nje kwa dhuluma, au kama hakufukuzwa, alikuwa mwathirika wa mpango wa uovu uliomzunguka ili kumharibu.
Watu wa mji huu mwovu hawakufikiria maisha ya wakati ujao. Uvivu na utajiri na kupenda msisimuko viliwabeba katika kila ziada ya starehe na anasa. Asili ya kimwili ya mnyama ilistawishwa, na kama vile ulimwengu ulivyokuwa kabla ya gharika, mawazo ya mioyo yao yalikuwa mabaya na maovu siku zote. Waliweka nia zao kufanya kazi kutafuta njia mpya zisizo za asili ambazo kwazo wangeweza kutosheleza tamaa zao za chukizo potofu. Signs of the Times, Oktoba 9, 1893, aya kwanza. Pale watu wanapoacha njia ya uadilifu, shetani huwa anashika usukani, wanavumbua uovu kila, kila siku iendayo kwa Mungu. Kauli zingine zinazoonekana katika Adventist Review, anasema kwamba wengine wataelekea kupinga fundisho hili, yaani la Utatu Mtakatifu, kwa sababu halipatikani likiwa limeelezwa katika maandiko. Adventist Review, August 20, 1993, ukurasa wa 8. Anasema ni kwa imani tu, eti ni kwa imani tu tunaweza kukubali uwepo wa Utatu Mtakatifu. Can you see these crazy leaders? Hawa viongozi ambao akili imeshahamia miguuni. Adventist Review volume 158 namba 31 ukurasa wa 4. Eti ni kwa imani tu tunaweza kukubali uwepo wa Utatu Mtakatifu. Imani inatokana na kusoma maandiko. Kama haimo humu nasema tukubali kwa imani, nenda kafe mwenyewe jehanamu. Naendelea kusema kwamba kadhalika kuelewa utatu wa Mungu ambao sasa ni sehemu ya misingi yetu ya imani haukufuatwa na Waadventista wa kwanza. Hata leo wachache hawakubaliani nao. Adventist Review, Januari 6, 1994, ukurasa wa 10 na wa 11. Eti waasisi hawakubali. Kwa hiyo kama waasisi wanaenda mbinguni, sisi tunaenda motoni. Kama sisi tunaenda mbinguni, waasisi wote na Ellen G. White wataenda motoni, lakini hivyo sivyo ilivyo. Sisi ndio tunaenda motoni. Twende namba 2. Ubinadamu wa nafsi iliyofanyika mwana wa Mungu katika upeo mpya, yani God in a new sense, baada ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, iliasilishwa, yani was adopted katika uungu. Ikiwa ubinadamu wa Kristo ulikuwa wa milele siku zote na wengine, usingeasilishwa baadaye katika uungu kama nafsi nyingine iliyo huru. Yani the humanity of Christ was adopted into the Godhead. Ubinadamu wa Kristo hakuwepo, uliumbwa na baada ya kuumbwa uliasilishwa katika uungu, ili kwa huo si tuweze kupata tiketi na sisi ya kufanya nini, ya kuwepo milele pamoja na Mwana na Baba. Namba 3, jumbe wa Mungu anasema hivi: kwa maisha yake na mauti yake Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Lilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu. Alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, yani au kuiasilisha, na ameichukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa.
Ndiyo maana tutamkuta Yesu aliye na alama za misumari. Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Isaya 9 mstari wa 6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, yaani Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyedhuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu. Haoni haya kutuita sisi ndugu. Waebrania 7:26 na 2:11. Katika Kristo familia ya duniani na familia ya mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu au ndugu yetu. Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Ndiyo maana anaendelea kusema hivi, akiwa amezingwa na ubinadamu, yani covered with humanity, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida ya mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Yani asipoenda Roho Mtakatifu hawezi kuja, maana Roho Mtakatifu anapokuja anakaa ndani ya mioyo yetu. Kristo alipokuwepo pamoja kwamba ni mfariji, alikuwa kati yao, lakini hakuwa ndani ya mioyo ya kila mtu. Walioko Samaria wasingeweza kuwa na Yesu. Anapoenda dunia nzima, wale wanaompokea wanajazwa na huyo Roho. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea, angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 na 1135. Manuscript Release namba 1084. Twende namba 5. Kulingana na kauli iliyo hapo juu, mwana wa Mungu aliyezaliwa katika sura nyingine alikuwa wasifu huru, yaani nafsi, kutoka katika hali yake ya awali ya kuwa Roho Mtakatifu wa kimungu tu. Umungu wa mwana ulikuwa au ni wa milele. Ubinadamu wa mwana sio wa milele. Mmenisikia huko jamani? Kristo yu abeba asili mbili au two expressions, ubinadamu na uungu. Ubinadamu sio wa milele, uungu ule ni wa milele. Upotoshaji mwingine wa uungu. Hebu watu wajue msimamo wetu. Mjumbe wa Mungu hapa anasema sera yetu ni kwamba tusiziweke wazi sifa za imani yetu zenye pingamizi ambazo zinapingana kabisa na desturi na mazoea ya watu, hadi Bwana atakapowapa watu na nafasi nzuri ya kujua kwamba sisi ni waamini katika Kristo, kwamba tunaamini katika uungu wa Kristo na katika kuwepo kwake kabla. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa 253, Evangelism ukurasa 613 aya ya 2. Yaani hata sasa hivi tunapofundisha haya mambo watu hatuelewi. Watu wamekazana kushadidia Utatu Mtakatifu. Wengine nao wakatoka baada ya kusema watengeneze vizuri, wakaishia na nafsi mbili. Roho Mtakatifu anasema ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Just confusion. Sasa tunapopeleka hizi kweli, tunatakiwa tusigombane na watu, tueleze kwamba sisi ni Wakristo na tunaamini katika uungu wa Kristo, sio kwamba Kristo ana mwanzo. Anasema tutalazimika kukabiliana na mafundisho potofu tena na tena, tutaitwa kukabiliana na ushawishi wa watu wanaosoma sayansi ya asili ya kishetani, ambayo kwayo shetani anafanya kazi ya kumpotosha Mungu na Kristo. Baba na Mwana, kila mmoja ana wasifu, ana personality. Kristo alitamka, mimi na Baba yangu tu umoja. Hata hivyo, alikuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni katika umbo la kibinadamu, akiweka kando vazi lake la utawala na taji ya kifalme, aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu.
Ili wanadamu kupitia kafara yake isiyo na kikomo waweze kuwa washirika wa asili ya kimungu na kuepuka uharibifu ulio duniani kwa njia ya tamaa. Bila kufanyika mwanadamu, tungewezaje kuumba upya? Bila kufanyika mwanadamu, tungewezaje kutukuzwa? Lazima afanyike mwanadamu aje aishi na sisi, alafu hiyo taji yake atupatie. Testimonies for the Church Volume 9 kurasa wa 68 ya mwaka 1909, Evangelism kurasa 613 aya ya 3. Kosa la kutumia mafumbo katika kujaribu kueleza na au kufafanua nini uungu. Kuna watu wanatumia mafumbo. Kwa mfano, enzi za Ellen G. White anasema hivi, ukweli chanya dhidi ya uwakilishi wa kimizimu. Anasema, nimeelekezwa kusema uvumishi wa wale wanaochunguza mawazo ya juu ya kisayansi hautakiwi kutumainiwa. Taswira kama hizi zifuatazo zinaundwa. Sikia hizo taswira. Baba ni kama nuru isiyoonekana, Mwana ni kama nuru iliyodhihirishwa kimwili, Roho ni nuru iliyoangazwa mbali. Baba ni kama umande unyevunyevu usioonekana, Mwana ni kama umande uliokusanywa katika sura nzuri, Roho ni kama umande ulioanguka katika kiti cha uzima. Taswira nyingine, Baba ni kama unyevunyevu usioonekana, Mwana ni kama wingu la risasi, Roho ni mvua zilizonyesha na kufanya kazi katika nguvu ya kukuza. Taswira hizo zote ni mbaya. Ndio maana siku moja nilipohudhuria darasani, mwalimu anafundisha Utatu Mtakatifu, akaja na yai. Yaani anamfananisha Mungu na yai. Yaani wewe unasema huyu mtu ana akili timamu. Sema taswira hizi zote, yani picha hizi zote za umizimu ni bure tu, sio kamili, sio kweli. Hudhoofisha na kupunguza ukuu ambao hakuna ufanano wowote wa duniani unaweza kulinganishwa. Unachukua yai, unachukua hivyo vyote ni viumbe, huwezi kulinganisha na Mungu. Mungu hawezi kulinganishwa na vitu ambavyo mikono yake imevifanya. Hivi ni vitu vya kidunia tu vikiugua chini ya laana ya Mungu kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Baba hawezi kufafanuliwa kwa vitu vya duniani. Baba ni utimilifu wote wa uungu kimwili na hauonekani kwa jicho la mwanadamu. Evangelism kurasa 614 aya ya kwanza na ya pili. Mwana ni utimilifu wote wa uungu ukiwa umedhihirishwa. Neno la Mungu humtangaza yeye kuwa chapa halisi ya nafsi yake. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa unaonyeshwa wasifu wa Baba. Evangelism kurasa 614 aya 3. Mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma baada ya kupaa mbinguni ni Roho Mtakatifu katika ukamilifu wote wa uungu, akidhihirisha wazi nguvu za neema ya kimungu kwa wote ambao wangempokea na kumwamini Kristo kama mwokozi wao binafsi. Kuna nafsi hai tatu za watatu walio pamoja mbinguni. Watatu, sio wawili. Mnasikia ninyi kina Ndacha na kina nani, kina Onyango na kina Mtani. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wale wanaompokea Kristo kwa imani hai wanabatizwa, na nguvu hizi zitashirikiana pamoja na raia watiifu wa mbinguni kwenye juhudi zao katika maisha mapya ndani ya Kristo. Special Testimonies Series B namba 7 ukurasa wa 62 na wa 63 ya mwaka 1905, Evangelism ukurasa 615. Mwana wa Mungu aliyekuwepo kabla, aliyekuwa mwenyewe. Kristo ni aliyekuwepo kabla, mwana wa Mungu aliyekuwepo mwenyewe binafsi. Kati ya kuzungumza juu ya kuwepo kwake kabla, Kristo anabeba akili nyuma kupitia enzi zisizo na tarehe, dateless ages. Anatuhakikishia kwamba hakuna wakati ambapo hakuwa na ushirika wa karibu na Mungu wa milele. Wewe unasema sijui eti, oh, sijui baadaye mbele kabisa. Hapa mjumbe wa Mungu anahakikisha kwamba hakuna tarehe ambayo hakuwepo, hakuna baraza la amani ambapo hakuwepo.
Yeye ambaye sauti yake Wayahudi walikuwa wanasikiliza wakati huo, alikuwa pamoja na Mungu kama mmoja aliyezaliwa naye au nalizaliwa. The Signs of the Times, August 29, 1900, Evangelism, kurasa 615 aya ya 2. Yeye alikuwa sawa na Mungu, nasikia, asiye na mipaka na mwenye enzi. Yeye ni mwana wa milele mwenye uwepo binafsi. Manuscript ya 101 ya mwaka 1897, Evangelism, kurasa 615 aya ya 3. Tangu milele. Lakini wakati ambapo neno la Mungu hunena juu ya ubinadamu wa Kristo anapokuwa katika dunia hii, hunena pia moja kwa moja kuhusiana na uwepo wake kabla. Neno alikuwepo kama kitu chenye uhai cha kimungu, yani divine being. Naam, kama mwana wa Mungu wa milele katika umoja na mmoja pamoja na Baba yake. Tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano mmoja ambaye mataifa yote ya dunia, Wayahudi na pia mataifa, ikiwa wangemkubali wangebarikiwa. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kabla ya watu au malaika kuumbwa, neno alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa Mungu. Review and Herald ya Aprili 5, 1996 aya ya 5. Evangelism kurasa 615 aya ya 3. Basi Kristo anawaonyesha kwamba ingawa wanaweza kukokotoa umri wake kuwa chini ya miaka 50, bado umri wake wa kimungu haungeweza kuhesabiwa kwa tarakimu za kibinadamu. Kuwepo kwa Kristo kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine hakupimwi na tarakimu. The Signs of the Times, May 3, 1899, Evangelism kurasa 616 aya ya kwanza. Ndiyo maana naambia kwamba chukua Biblia, chukua vitabu vya roho ya unabii, hakikisha unatafsiri kila kitu ili kisiwepo cha ukanganya, vinginevyo utaendelea kutuchanganya. Uzima asilia usioazimwa, usiotoka popote. Yaani Yesu alitamka, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu alisema ndani ya Kristo ndimo ulimo uzima wa asili usioazimwa, usiotoka popote. Yeye aliye na mwana anao huo uzima. Uungu wa Kristo ni hakika ya mwamini ya uzima wa milele. The Desire of Ages ukurasa 530 ya mwaka 1898, Evangelism ukurasa 616 aya ya 2. Pamoja na Baba pale Sinai. Anasema wakati wa Israeli walipofika Sinai, alichukua nafasi ya kuburudisha akili zao kuhusiana na matakwa yake. Kristo na Baba wakiwa wamesimama kando juu ya mlima kwa utukufu mkuu, walitangaza amri 10. Historical Sketches ukurasa 231 ya mwaka 1866, Evangelism ukurasa 616 aya ya 3. Angalizo: katika kauli ifuatayo neno Utatu Mtakatifu limetolewa na White Estate. Ellen White hajawahi kutumia neno Utatu Mtakatifu. Mwisho wa angalizo. Anasema maofisa wa milele wa Utatu Mtakatifu, si ndio jamani? Ellen G. White hakutumia msamiati Utatu Mtakatifu. Hapo wameongezea pale ili watumie roho ya unabii kuwafanya wachungaji waliokuwa nakataa Utatu Mtakatifu waone kwamba ni fundisho la nani? La kweli. Hata hivyo wale wazee old timers wamekufa, kizazi kipya ambacho hakijui kupambanua baina ya mema na mabaya, hakikuona mambo makubwa ya Mungu aliyotenda katika Israeli, wanaenda kiupofu upofu. Ndio maana wanakumbatia Utatu Mtakatifu bila kuuliza kwamba ni fundisho la kweli au la. Anasema maofisa wa milele wa mbinguni, Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu, wakiwapa mitume silaha za kivita zaidi ya zile za kibinadamu, wangesonga mbele pamoja nao katika kazi na kuuthibitisha ulimwengu juu ya dhambi. Manuscript ya 145 ya mwaka 1901, Evangelism kurasa 616 aya ya 4. Wasifu wa Roho Mtakatifu. Anasema tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi tu sawa na Mungu alivyo nafsi. Nasikia jamani?
Anatembea katika viwanja hivi. Anapo, yani baada ya kutenganisha, Roho Mtakatifu anajitegemea kama nafsi. Utasema mbona lazima Roho Mtakatifu awe na mwili? Anapokuumba wewe upya, ananiumba mimi upya. Hili ndio hekalu jipya la Agano Jipya, ambapo yeye ni kichwa, sisi wengine ni viungo vyake. Na pale kwenye kiti cha enzi kuna Kristo na waliokombolewa kutoka katika dunia hii. Kwa hiyo usije ukasema kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi. Roho Mtakatifu ni nafsi, maana huwa anawahuisha waovu wote. Wanapohuishwa wanakuwa ni mwili. Anasema kwamba tunatakiwa kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi tu sawa na Mungu alivyo nafsi, anatembea katika viwanja hivi. Kutoka katika mahubiri mafupi kwa wanafunzi katika shule ya Avondale, manuscript ya 66 ya mwaka 1899, Evangelism ukurasa 616 aya 5. Roho Mtakatifu ni nafsi, kwani anatoa ushuhuda kwa roho zetu kuwa tu watoto wa Mungu. Wakati ushuhuda huu unapotolewa, unabeba ndani yake ushahidi wake wenyewe. Wakati kama huo, tunaamini na tuna uhakika kwamba tu watoto wa Mungu. Evangelism ukurasa wa 616 aya ya 6. Roho Mtakatifu anahuruka, personality, si ndio? Kama sivyo, asingeweza kutushuhudia roho zetu kwamba tu watoto wa Mungu. Lazima pia awe nafsi ya kimungu. Ama sivyo, asingeweza kuchunguza siri ambazo zimefichika katika fikra za Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Manuscript ya 20 ya mwaka 1996, Evangelism ukurasa 617 aya ya kwanza. Anasema nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu, yaani mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, yaani Roho Mtakatifu. Yaani huyo Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuzuia uovu. Ila wewe unayekataa kafara, sijui na unataka vya ikulu bila kuvihangaikia, sijui utawezaje kushinda dhambi. Hii inapatikana katika Special Testimony Series A namba 10 ukurasa wa 37 ya mwaka 1897 na Evangelism ukurasa 617 aya ya 2. Katika kushirikiana na nguvu za juu tatu, tunatakiwa kushirikiana pamoja na nguvu za juu tatu katika mbingu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Na nguvu hizi zitafanya kazi kwetu zikitufanya sisi watendakazi pamoja na Mungu. Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 51 ya mwaka 1905, Evangelism ukurasa 617 aya ya 3. Tunapaswa kushikilia sana na kuishi kulingana na nuru yote tunayopokea kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka tushike ukweli wa milele na kutenda kama mkono wake wa usaidizi kwa kuwasilisha nuru kwa wale ambao hawajafahamu upendo wake kwao. Ulipojitoa kwa Kristo, ulifanya kiapo mbele ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, waheshimiwa watatu wa kibinafsi wa mbinguni. Shikilia sana ahadi hii. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 959 aya 8. Tuweke hitimisho hapa. Ellen White anapozungumza juu ya waheshimiwa wa milele wa mbinguni, yani Mungu na Kristo na Roho Mtakatifu, anaweza tu kumaanisha kwamba hao watatu ni wa milele kuanzia kuzaliwa katika sura nyingine na kuendelea, kwa maana ni nafsi mbili za kimungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, Baba na Mwana, ambao ni wa milele. Ikiwa binadamu wa Kristo ni wa milele, hapakuwa na namna ya kudumu ya milele ya mauti ya Musia, na hivyo hakuna patakatifu au patanisho. Na Waebrania 9:16-17 anasema hivi, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya.
Ninachotaka kuambia hivi, hata wewe unapompokea Kristo, Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, ndio mwanzo wa uzima wa milele. Uzima huo unaanzia hapo sasa hivi na utadumu milele. Hata Kristo tangu incarnation, tangu kuzaliwa katika sura nyingine, tayari ule ubinadamu wake ni wa milele. Maana kuanzia hapo kwenda milele zote utakuwepo, lakini kabla ya ile kafara ubinadamu haukuwepo. Zilikuwepo nafsi mbili tu, Baba na Mwana. Hasa anaposema waheshimiwa watatu wa mbinguni, au wakuu watatu wa mbinguni, maana yake ni kwamba huyu mmoja ambaye ni mwanadamu anaanzia wakati wa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, na yu adumu milele. Ubinadamu wa mwana ulipatwa na mauti ya milele kwa hali yake ya awali kama Roho Mtakatifu, asili ya kimungu pekee, mwana wa milele wa Mungu. Ikiwa washirika watatu wa uungu walikuwa wote wa milele, kusingekuwa na mauti ya Musia kwa chochote, na hapo hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu au upatanisho. Kuzaliwa katika sura nyingine kulizalisha nafsi nyingine huru kwa uungu ambayo iliasilishwa katika uungu. Iwapo kungekuwa na nafsi tatu zilizo za milele, kungehitajika kuwa na nne baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, na sivyo ilivyo. Ikiwa Ellen White aliwahi kusema kwamba kulikuwa na nafsi tatu zilizo za milele pamoja, au hata nafsi tatu za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, hiyo ingepingana na kauli zake nyingi juu ya uungu. Kwa mfano, alisema kuna nafsi tatu kwa uungu. Ikiwa kuna au kulikuwa na nafsi tatu za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, basi ingebidi kuwe na nne baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwa sababu ubinadamu wa Kristo haukuwa kama sehemu yoyote ya uungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hiyo ili kutafsiri ili kisiwepo cha kukanganya kama Ellen White alivyoshauri, tunaweza tu kuhitimisha kuwa Ellen White alimaanisha nafsi tatu za milele baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. After incarnation ndio tuna nafsi tatu za milele. Hata wewe tugwasi, kwa nini tunaitwa miungu? Maana tunapozaliwa mara ya pili ndio mwanzo wa uzima wa milele, tunakuwa roho moja na Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema ndinyi miungu. Ellen White alisema kwamba ubinadamu wa Kristo ulikuwa au ni nafsi huru kutoka kwa asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu. Yesu alisema jambo lile lile alipomwambia Nikodemu, mwana wa Adamu alipokuwa mbinguni, wakati yeye Yesu alikuwa akizungumza na Nikodemu uso kwa uso duniani kwa kusema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu ambaye yuko wapi? Mbinguni. Hiyo ambaye yuko mbinguni kwenye Biblia hizi za Kiswahili wameiondoa. Yaani Kristo katika ubinadamu wake alikuwa hapa anaongea na Nikodemu, lakini vile vile alikuwa wapi? Mbinguni. Kwa njia nini? Ya Roho. Maana uzima ule wa kwake alikuwa ameuacha huko mbinguni kama mirathi. Anapopanda ule uzima unashuka hapa. Kwa hiyo inakuwa ni kwamba Kristo anaendelea kuwa kuhani baada ya kupaa, Roho wake Mtakatifu anakuja kuvijaza vyote. Anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea, angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Kanisa lililoasi la SDA ni chombo cha nane nje ya eneo la makanisa saba ya Ufunuo, sura ya 2 na 3. Ni sinagogi la shetani lililo baridi, lililoasi, na hivyo haliwezi kurejelewa kama vuguvugu au mchakato, ambayo ni tabia ya Laodikia na Walaodikia. Wakati mwanadamu hatafuti hali ya juu kwa kuwekezwa Roho Mtakatifu wa Kristo, anakuwa amewekezwa roho nyingine pekee, yaani roho ya shetani, na kushuka katika hali yake ya chini ya mnyama. Ellen White anasema kwamba tunaweza kuwa bora kiakili, kiroho na kimwili kwa kujipatanisha na muumba wetu kwa kushiriki asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu, zawadi ya juu zaidi njema ambayo mbingu zingepata kutoa, ambaye atakaa ndani yetu na sisi ndani yake, ikiwa tutamruhusu. Tuingie kwenye hitimisho la siku zote. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tuweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Nili nadhani somo la mwisho kuhusiana na uungu na kafara, na kuja kuingia moja kwa moja kwenye agano la milele. Hapa tunaenda kujifunza upendo wa Kristo, upendo wa Baba wa kukubali kujishusha katika hali yetu ili aweze kutuisha na kutunyanyua juu. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 841 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Neno alifanyika mwili, Uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Pambano Kuu kati ya Mema na Mabaya, Ellen G. White, ni kitabu cha Uinjilisti shilingi 12,000. Juu ya Mwamba Huu, kufungua kwa siri ya Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya Kutengana shilingi 6,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya Kanisa shilingi 20,000. Na kuna vitabu vingine viwili, Mbingu Zilishuka Chini, sehemu ya kwanza na ya pili, kurasa 700 700. Cha kwanza kinaongelea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Cha pili kinaongelea uungu na nadharia za kishetani zilizoingizwa. Sijui kitakuwa shilingi ngapi, lakini kinaweza ikafikia takriban shilingi 20,000. Na Agano la Milele vitakuja takriban vitabu vitatu, alafu na picha za mbinguni zinazoendana na Agano la Milele.
Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumapili. Na wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi baada ya Jumapili, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima uharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti shilingi pamoja na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, angalau tuendelee na somo la 420. Haya masomo naenda kuyaanza yanaweza kukuhangaisha kwa sababu yanaelezea zaidi upendo wa Yesu na agano la milele, agape, upendo wa agape na jinsi ambavyo anatutaka sisi tuache tabia zetu za kikorofi korofi na kuwa watu kama alivyokuwa Yesu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiomba ya kwamba Baba utuchukue kama tulivyo. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili akaweze kutuendesha kuyatenda mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.